Asante. Mimi naitwa Filipo, nafanya shughuli za wanyamapori. Nilikuwa Ngorongoro wiki moja iliyopita. Usiku mbogo akatokea kuanza kunyanyua hema langu kwa mapembe yake, lakini askari walikuwa karibu wakamfukuza. Pamoja na kuwa na askari pale karibu, basi naamini nguvu za Yesu zilifanya kazi. Hivyo namshukuru Bwana Yesu kwa kunilinda au kuniokoa mikononi mwa pepo wa mauti.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Makofi haya hayatoshi kumpigia Bwana Yesu. Mpigie tena Yesu makofi makubwa. Amina. Asante. Karibu mwingine mwenye ushuhuda. Usiogope, najua kwa sababu tumesema unaenda pale kwenye maiki, wengine wanaogopa. Ndio mwanzo wako wa kuwa mhubiri au mtumishi wa Mungu mkubwa. Haleluya. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijasikia sauti zenu, si kwa nini mmechoka? Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Carolina Wakuru. Napenda kumshuhudia Mungu ya kwamba ni kama wiki 3 zilizopita nilipigiwa simu kutoka mahali nilipokuwa nafanya kazi mara ya kwanza, wakaniambia niende pale shuleni kwamba kuna barua yangu. Sasa nilikuwa nimemuuliza makamu mkuu wa shule kama anaweza kuangalia ile barua ina kitu gani, kwa sababu nilikuwa chuoni, ratiba yangu ilikuwa ngumu. Akaniambia hawezi kuifungua kwa sababu mkuu wa shule amemwambia hawezi akaifungua. Basi wiki iliyopita siku ya Alhamisi nikawa nimedamka mapema sana asubuhi kwenda kule wilaya ya Siha. Nilipofika shuleni nikamkuta mkuu wa shule akanipatia ile barua. Sasa nilipoangalia ile barua nikapata ni barua ambayo nimepandishwa daraja. Sasa wenzangu, ambacho ninamshukuru Mungu ni kwamba kuna watu nimeanza nao kazi hawajapata barua hiyo ya kupandishwa daraja. Kwa hiyo ananiuliza umefanya nini? Sasa zingatia, mimi siko tena kule Siha, lakini niko huku Moshi mjini, niko manispaa. Kwa hiyo wakawa wanasema wewe ulifanya kazi, mimi nafanya nini? Mimi niko masomoni, sijui hata vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa maana kuna wengi wametafuta hizo barua za kupandishwa madaraja lakini hawajazipata. Na hata wale waliokuwa wamepandishwa mwaka 2016 wakasitishiwa mpaka sasa hivi majina yaliyotoka na wao hawamo. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa maana najua ni kwa neema yake tu, kwa sababu hata sijafanya chochote kile. Nilikuwa nawaza hivi, kuna siku nilikuwa ninaomba kwamba nipandishwe daraja hata nishasahau. Kwa hiyo namtukuza Mungu kwa maana anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Haitoshi, usikimbie bado. Nafikiri bado haijaisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliwaambia wengi mwaka huu ni mwaka ambao Mungu atabadilisha mambo mengi. Hii ni hatua tu, bado baraka nyingine zinakuja.
Amen.
Kazi ya Bwana si bure, lazima akufanye kichwa mpaka useme sasa sitaki tena. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi Bwana Yesu aifunike hiyo baraka yake kwa damu yake, akuweke tena ngazi nyingine ile wa surprise kwa mwaka huu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina. Karibu mwingine ambaye una ushuhuda na unataka kumtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi naitwa Beatrice Mwinuka. Nina mambo mengi ya kumshuhudia Mungu katika maisha yangu, na kila wakati nakumbushwa kumshuhudia Mungu, na pia niliomba kwamba mambo makuu ambayo Mungu ananifanyia basi iwe kielelezo kwa watu wengine, na mimi niwe modo ili kila mtu aweze kumjua Mungu. Nina mambo matatu ya kumshuhudia Mungu. Jambo la kwanza, kuanzia 2015 nilikuwa nasoma degree yangu ya pili katika chuo cha ushirika. Nikakumbana na matatizo mengi sana kiasi kwamba ilifika kipindi nikataka kukata tamaa.
Lakini mtumishi alinipa moyo kwamba niendelee kusoma. Nilikutana na matatizo ya kiofisi, lakini hayakunirudisha nyuma kuacha kusoma. Nakumbuka mtihani wangu wa kwanza wa UE nilinyimwa ruhusa ya kwenda kujiandaa, na nilikuwa na kikao, mimi nafanya kazi KDC ambako ni halmashauri ya wilaya. Tulikuwa na kikao cha kamati ya fedha, mkurugenzi alikataa kunipa ruhusa, na wakati huo saa 11 nilikuwa naingia kwenye mtihani. Kwa hiyo sikuweza kujiandaa, lakini niliomba nikiwa kwenye kikao, nikawa naendelea kuomba Mungu anisaidie, anikumbushe yale ambayo nilikuwa nasoma, na nilikuwa napenda kutumia mstari wa Kumbukumbu la Torati 28 ya kwamba nitakuwa kichwa na wala sitakuwa mkia. Kwa hiyo nilikuwa ninaendelea kuomba hivyo siku zote. Niliruhusiwa saa 10 nile nikafanya mitihani, ambapo saa 11 naingia kwenye UE ya kwanza. Na ilipofika saa 9 nilikuwa nimekata tamaa, nikampigia simu mwalimu wa somo ambalo ndio tulikuwa tunaanza nalo mtihani. Akaniambia hii sio test, hii ni UE. Ukishindwa kuja leo manake umeshindwa kuendelea na masomo yako. Nikaomba Mungu sana, nikiwa kwenye kikao nikawa naendelea kumsihi Mungu anipe ruhusa. Ilipofika saa 9 nikatoka nje nikamwandikia kimemo mkurugenzi kwamba ninaomba uniruhusu sasa kwa muda huu wa saa 1 iliyobaki niende nikafanye mtihani. Akaniruhusu. Nilipofika chuoni nilikuwa kwenye tension kubwa sana, ambapo hata wenzangu walikuwa wanasikitika na muda wote walikuwa wananipigia simu kwamba yani ndo tunakuacha hivi, na kwa muda wote ambao nimejiandaa manake kwamba hiyo shule sitaweza kuendelea tena. Kwa hiyo nilipofika pale, kwa kuwa nilikuwa na mawazo mengi, nilikuwa na tension kubwa, wenzangu wakanishauri kwamba usisome chochote. Kile ambacho ulikisoma ndicho Mungu atakachokukumbusha katika mtihani huu. Na ule mtihani ulikuwa ni mtihani wa mahesabu ya kifedha. Nikaingia kwenye mtihani, mwalimu alipoingia tu akanitafuta, akauliza fulani amekuja, nikamwambia nimefika. Kwa hiyo akawa amepata amani, nikafanya mitihani yangu. Katika mitihani ile nilifanya vizuri kuliko unavyofikiria. Ulikuwa ni mtihani ambao ulikuwa unanipa changamoto kubwa, lakini niliufanya vizuri, utafikiri kwamba nilikuwa nimekaa nikajiandaa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa jambo hilo, kwa kuwa alinisimamia katika kipindi chote na nikafanya mitihani vizuri. Na nilikuwa na matatizo mengi ambayo yalikuwa yananifanya nishindwe kusoma, na nilikuwa nakosa muda waweza kusoma. Nilikuwa naamka usiku kusoma, asubuhi nikiingia kazini ni kazi nyingi kiasi kwamba siwezi kupata hata muda wa kujiandaa. Lakini Mungu alikuwa pamoja nami katika masomo yangu. Nimemaliza tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka jana. Na nilipata bado changamoto. Hata kwenye graduation nilikuwa nanyimwa ruhusa. Siku naomba ruhusa kwamba kesho ni graduation, mkurugenzi alikataa. Nikajiuliza kuna nini? Kama nimesoma katika mazingira magumu, nimejilipia mwenyewe na nilikuwa ninaenda muda baada ya masaa ya kazi, lakini bado leo kwenda kwenye graduation pia inakuwa ni shida. Nikamsihi Mungu, nikasema Mungu naomba unisaidie. Nimalizie hii nguo ambayo imebakia. Dakika ya mwisho saa 12 ananiruhusu kwamba kesho uende. Nikaenda kwenye graduation yangu, nikasherehekea vizuri. Niliporudi nikamshukuru Mungu na nikaja hapa na jio langu asubuhi na jioni, nikimshukuru Mungu kwamba si mimi ambaye nimeweza, ila ni Mungu alinisaidia mpaka nimefika katika eneo hilo. Na tarehe 5 nilienda shule kwenda kuangalia transcript. Nikamshukuru sana Mungu. Sikuchukua ambayo ingekuwa ni ushuhuda hapa, nikasema nasubiri pamoja na cheti cha mwisho. Ni kwamba nimefaulu kwa ufaulu mkubwa ambao hata mimi mwenyewe nilishangaa. Nilipoishika ile transcript nilishangaa sana. Nikasema bado sifa na utukufu ni kwa Bwana.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize swali dogo tu kwamba katika changamoto hizo wakati ulivyokuwa unapitia ulikuwa unafanya fanyaje? Je, ulikuwa unatoka kazini na kwenda shuleni au ilikuwa unafanya nini hapo katikati?
Changamoto zilikuwepo. Muda ambao nikipata nafasi kwenda chuo nilikuwa naenda, lakini ni masomo nilikuwa nasoma masomo ya jioni ambayo yanaanza saa 11 mpaka saa 3 usiku. Na ni muda ambao ni muda baada ya masaa ya kazi, lakini bado nilikuwa napata changamoto ofisini. Lakini nikaamini kwamba kuna kitu mbele yangu ambacho kinazuia, kwa sababu naamini nikivuka hatua moja inaweza ikawa threat kwa mtu mwingine. Kwa hiyo nilikuwa nasoma hivyo hivyo kwamba leo nikipata nafasi naenda, sijapata nafasi naendelea kufanya kazi, lakini usiku nilikuwa napata muda wa kuomba na kusoma. Na wakati huo ndio ndipo tulipokuwa tumeanzisha maombi ya asubuhi na jioni, kwa sababu tulikuwa tunakuja asubuhi saa 11, siku nyingine tulikuwa tunaanza saa 10 usiku mpaka asubuhi naenda kazini, na jioni nikirudi kazini saa 2 nakuja hapa tunasoma, tunaomba mpaka saa 5 narudi nyumbani. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba si kwa uwezo wangu na si kwamba nina akili za kusema kwamba nina akili sana, bali ni Mungu pekee ndiye aliyenisaidia na nikaweza kufanya vizuri mpaka dakika hii nimemaliza degree yangu ya pili ya usimamizi wa biashara. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu katika hatua hiyo niliyofikia.
Haleluya.
Amen.
Ushuhuda mwingine.
Ushuhuda wa pili, ninamshuhudia Mungu kwa matendo makuu ambayo anaendelea kunitendea. Mnakumbuka miezi kama miwili nilikuwa nasumbuliwa sana na chunusi, kwa maana uso ulikuwa kama sielewi ile ngozi niweze kuisemaje, lakini nilikuwa na chunusi ambazo siwezi kuzieleza. Kila mtu alikuwa ananishangaa, si watoto si wakubwa, nikiwa kazini, na mbaya zaidi kama nikienda kwenye mikutano ndio ilikuwa inanipa changamoto kubwa. Kwa hiyo kila mtu ananiangalia na kuniuliza ni nini. Nikatumia dawa nyingi za hospitali, lakini ndipo nilipokuwa naongeza yani zile chunusi kutoka. Ilifika kipindi nikakata tamaa, nikasema basi ziache hivyo mpaka zitakapoamua zenyewe kutoka. Lakini katika kufikiria hivyo niliona kwamba nimemsahau Mungu katika swala hilo. Kama mambo mengi yananisaidia katika swala la ngozi yangu, nimemsahau Mungu. Ndipo nilipopata maono kwamba damu ya Yesu inatibu. Damu ya Yesu itaniponya na damu ya Yesu itanibadilisha. Nikawa natumia morning water. Nikawa sipaki kitu chochote, sipaki dawa, sinywi dawa wala situmii dawa yoyote wala mafuta. Nikawa napaka morning water asubuhi kila muda naopata nafasi. Na kabla sija spray morning water nilikuwa ninaomba toba kwa Mungu kwamba nimekukosea, nimetenda maovu, nilikusahau. Bwana, naomba unisaidie, naomba uniponye, naomba unibadilishe. Ubadilishe uso ukawe kama ngozi ya mtoto mchanga, uniumbe kwa upya. Nikawa na spray muda wote, nikipata nafasi nikiwa ofisini kwangu najispray muda wote. Kwa hiyo muda mwingi nilikuwa naonekana uso umejaa maji. Na kuna siku tulikuja asubuhi saa 11 kwenye maombi, nilikuwa nimekaa kwenye kiti hapa mbele. Wakati tunaomba, mtumishi akasema, wekeni mkono kichwani uombe damu ya Yesu ikutendee mema katika mwili wako. Nikaweka mkono usoni, nikawa nimeweka mkono wa kulia. Wakati ninaomba nilikuwa nimefumba macho. Nikaona tulikuwa tunaomba damu ya Yesu iniponye. Nikaona damu ya Yesu ikitoka kwenye viganja vyangu inamwagika kwenye ngozi. Yaani nikawa naona nikiwa nimefumba macho damu inamwagika kwenye uso. Na tangu siku hiyo chunusi ziliisha. Yaani taratibu nilikuwa ninaenda zinakata. Kuna siku nilikuwa nimekaa nikasema bado kwanza muda wa kumshuhudia Mungu bado. Hii ngozi mpaka ibadilike iwe safi kabisa. Nikiwa nimelala usiku nikakumbushwa kwamba unatakiwa kwenda kushuhudia kwa Mungu. Yaani nilikuwa najiona nimelala lakini nipo kanisani ninawaambia watu mnaniona jinsi nilivyo, mnakumbuka nilivyokuwa huko nyuma na sasa jinsi nilivyo. Siwezi kusema sana ila ni matendo ya Mungu yani yaliyofanyika ndani yangu. Ngozi yangu imebadilika kama ambavyo nilikuwa naomba aniumbe kwa upya, ngozi yangu ibadilike iwe kama ya mtoto mchanga. Kwa hiyo bado tena naendelea kumshukuru Mungu na pia naendelea tena kuwaomba kwamba jinsi mnavyoniona mkikumbuka wiki mwezi miwili iliyopita, mnakumbuka uso wangu jinsi ulivyokuwa, lakini ni matendo ya Mungu, damu ya Yesu imeniponya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda wa tatu.
Ushuhuda wa tatu ni ushuhuda mrefu ambao una historia. Mwaka 2013, kuanzia 2009 nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Na nikaenda kwenye matibabu. Mara ya kwanza walinifanyia kipimo fulani kina sikumbuki vizuri, lakini kile kipimo kilikuwa kinapelekea waweze kuangalia huko ndani ya tumbo kuna nini. Nilitobolewa mara tatu, walinifanyia drilling. Hata mwenyewe siku naambiwa kwamba tumefanyia drilling, nilishangaa kwamba drilling kwenye mwili, sababu najua kwamba drill inatoboa ukuta au inatoboa ardhi, lakini nilifanyiwa drilling kwenye mwili, kwa maana walinikata sehemu tatu, chini ya kitovu na sehemu mbili za pembeni. Walikuwa wanaangalia kule ndani kuna tatizo gani. Wakaja wakagundua kwamba nilikuwa na cyst kwenye ovaries zote mbili. Kwa hiyo walinifanyia drilling Mara 16 kwenye upande wa kushoto, mara 14 kwenye upande wa kulia. Kwa hiyo baada ya pale wakategemea kwamba nitapata mtoto. Na kama mnavyojua, binti yangu wa kwanza sasa hivi ana miaka 21. Yuko chuo kikuu Dar es Salaam. Mtoto wa pili ndio huyo ana miaka 3 na miezi 6. Kwa hiyo hapo katikati nikaa nimekaa muda mrefu sikupata ujauzito. Kwa hiyo waliendelea kuniangalia kwa uangalizi mkuu, wakaja wakagundua kwamba kuna fibroid ndogo zimeanza. Lakini sikufanyia kazi, nikaziacha. Nikakaa mwaka 2013 hali ikarudi tena kuwa mbaya, nikawa nasumbuliwa sana na tumbo. Nikarudi tena kwenye hospitali ile ile ambayo walinifanyia drilling. Nilipoenda wakaja wakagundua kwamba nina fibroid zimekuwa kubwa na ninatakiwa kutolewa. Kwa hiyo niko kwenye process za kuweza kutoa uvimbe. Wakati tunaendelea na hilo zoezi la kutoa uvimbe, kuna vipimo mbalimbali niliambiwa nikapime. Na kipimo cha mwisho ilikuwa nikapime ultrasound ya, not ultrasound, nikapime x-ray ya tumbo la uzazi. Wakati nasubiria kwenda kufanya hicho kipimo, nikaambiwa nisubiri siku zangu ili niweze kwenda. Yaani natakiwa niende nikiwa nimepata siku. Haikupatikana. Na wakati huo tayari nimeshapima vipimo vyote. Nilipima, walifikiri pengine ni mjamzito, akasema sina. Nikapima ultrasound akasema kwamba nina uvimbe. Kwa hiyo nikawa nasubiria hicho kipimo cha mwisho, then ndo nipangie siku ya kwenda kutoa. Baada ya pale nikapata maumivu makali sana. Nikarudi hospitali. Nilipoenda kupima wakaniambia tumepima mkojo, tumeona kwamba una dalili za ujauzito. Ingawa mwanzoni hatukuona. Sasa tunakupima kipimo kingine ultrasound, ambayo ni tofauti na ile ultrasound ya mwanzo. Wakanipima wakagundua kwamba nina ujauzito wa miezi 2. Kwa hiyo kuanzia pale zoezi la kutoa uvimbe ikaisha. Nikapewa folic acid, nikaambiwa endelea kuzitumia maisha yako yote mpaka utakapokuja kujifungua. Kwa hiyo nikaanza kutumia ile, bahati nikapata uhamisho, nikahamia Kilimanjaro. Nikiwa hapa katika shughuli zangu za kazi nikapata safari ya kwenda Dodoma. Wakati naenda Dodoma nikapitishwa njia ya Kondoa, wakati huo ni mgeni kabisa, nina siku 2 tu nikapewa hiyo safari. Wakati ninaenda tulipita hiyo njia ilikuwa haina lami, nikapata matatizo makubwa. Nimefika Dodoma tumbo utafikiri nimeweka misumari. Nilikuwa siwezi kutembea nikiwa nimenyooka. Nikahangaika hospitali mbili tatu, baadaye nikaenda Aga Khan. Walipoenda kunipima wakaniambia ujauzito unaweza ukatoka kwa sababu ya hali iliyokuwepo huku ndani, lakini endelea kumwomba Mungu ili isitoke. Na nilikuwa na maumivu makali kweli kweli, nilikuwa siwezi kulala. Nilikuwa nakunywa dawa za maumivu zile kali, Diclopa, na lala ikawa haiwezekani. Ikafika kipindi nikawa natumia sindano za diclofenac, ndizo zikawa zinanisaidia angalau kuweza kulala. Lakini nilikuwa nalia muda wote, maumivu ni makali kweli kweli. Nikakaa baada ya wiki 2 niliporudi hospitali, daktari mwenyewe alishangaa akaniambia hapana, hiki ninachokiona huku ndani hapana. Nikamuuliza nini? Akasema uvimbe umekuwa mkubwa kuliko mtoto kwa wiki 2, yani kwa trend hii maana yake ujauzito unatoka. Nikamwambia sasa nafanyaje? Akaniambia sina namna ya kufanya zaidi ya kumwachia Mungu. Tungekupa dawa za kuweza kuzuia, lakini tunaogopa hizo dawa zinaweza zikamzuru mtoto. Kwa hiyo kilichobakia ni kumwomba tu Mungu. Nimetoka pale nikawa niko frustrated. Nikawa najiuliza sasa itakuwaje? Kama nimekaa wiki 2 uvimbe umekuwa mkubwa kiasi hiki, inakuwaje? Nikarudi baada ya wiki 3 nikarudi Moshi. Nikakaa nikaendelea, lakini baadaye kama wiki moja baadaye nikaanza kuumwa mguu. Siku nilikaa ofisini kwa muda mrefu, nikajua labda ni kukaa kwa muda mrefu. Nilikaa zaidi ya masaa 5 bila kuinuka. Kuanzia saa 4 nimekuja kushtuka saa 9. Nilipoinuka nikaona mguu umekufa ganzi, nikawa navuta miguu. Siku ya kwanza, siku ya pili mguu kaanza kuvimba. Siku ya tatu nikaenda hospitali. Walipouona ule mguu akasema hapana, hii ni sio nzuri, unatakiwa ulazwe. KCMC pakawa nyumbani kwangu. Nikawa ninalala pale. Nilikuwa na ujauzito wa miezi 4 wakati nimeenda KCMC. Lakini walipokuwa wananiangalia wananiambia na ujauzito wa miezi 7. Wakaniambia utakuwa umekosea. Nikamwambia hapana, ni miezi 4, lakini kumbe zile fibroid zilikuwa zinakuwa kweli kweli. Nilipokuja kupimwa nikaonekana na fibroid 7. 3 ni kubwa zeni zaidi ya sentimita 5. Alafu zile nyingine zikawa ndogo.
Nikawa napata shida kweli. Nilikuwa ninaumwa sana na nilikuwa nachomwa sindano. Yaani baada ya ule mguu nikawa nachomwa sindano. Sindano moja kila siku. Na ile sindano moja ilikuwa inauzwa shilingi 30,000. Kwa hiyo nikawa naendelea kuchomwa ile sindano ili isaidie kulainisha damu. Kwa sababu walikuwa wanasema damu ilikuwa ina clot. Kwa hiyo nikawa ninaendelea kuchomwa zile sindano na nilikuwa nakunywa dawa za kutuliza maumivu. Na nilikuwa napiga ultrasound kila wakati. Kila baada ya masaa mawili matatu nilikuwa nachomwa na wananipima kuangalia hali ikoje huko ndani. Kwa hiyo nikaendelea hivyo, nikalazwa pale, nikarudi nikawa napewa bed rest. Na zile sindano nilikuwa nachomwa siku zote. Ilifika kipindi dawa zikaisha, nikaagiziwa Nairobi, nikawa naendelea kutibiwa. Hata nilipopewa ruhusa nikawa nimekaa nyumbani, lakini nikawa naendelea kutibiwa kwa zile sindano. Nikipata nafasi naenda kazini, naenda kutafuta wale masista kule wananichoma, nikiwa huku naendelea vile. Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo. Ilipofika mimba ya miezi 7, hali ikawa mbaya zaidi. Wazazi wakasema mtoto wetu atakufa. Tunamtamani huyu anayekuja, lakini kwa sababu hapo tulipofikia tumefikia mahali pabaya. Mwanetu kila siku anaumwa, kila siku amelazwa. Kwa hiyo tuiterminate. Babangu akaja akaongea na daktari. Daktari akakataa. Akasema hapana, hatujashindwa bado katika jambo hilo. Tunaomba tuendelee kumwangalia na tunaongeza uangalizi zaidi. Nikapewa madaktari watatu. Na kuna mmoja sister alikuwa anatokea Nairobi, na mwingine alikuwa anatoka Uganda, na mwingine wa Tanzania. Kwa hiyo akawa ananiangalia kwa karibu sana, ili kwamba isije kafikia hatua nikakata na mimi tamaa, nikaamua vile walivyokuwa wamefikiria wazazi. Kwa hiyo nikaendelea kuangaliwa kwa karibu, na nilikuwa nikipata shida kidogo naenda kuwaona madaktari. Uvimbe ukawa unaendelea kukua. Yaani kwa inafika muda wote mtoto ana push, yani unaweza ukakaa ukashtuka tumbo limejaa hapa juu, mtoto ana.
Je, hapo katikati kabla hujafikia huko kwa madaktari, kuna kitu kingine chochote uliwahi kutumia?
Wakati niko hospitali baada ya kuona mguu unanisumbua na maumivu makali ya tumbo, ni siku moja nilikuwa nimekaa, wakati hata nilikuwa sijapata nyumba, nilikuwa nakaa hotelini, nikamwomba rafiki yangu, nikamwambia naomba nisaidie mtumishi mwenzetu wa ofisi. Nikamwambia naomba nisaidie kama naweza nikapata huduma ya maombi, maana hii hali ninayoenda nayo kama dawa nimetumia lakini maumivu bado ni makali, naomba nipate mtu wa kuweza kunisaidia. Ndipo nilipokutana na mtumishi Daniel ambaye nilikuwa simfahamu mwanzo, na wakati huo nilikuwa ni mgeni kabisa. Nikaletwa kwake usiku kama saa 3. Akaja akaniombea, akanipa morning water na sticker, akanielekeza namna ya kutumia. Tena wakati huo alinipa bure, akaniambia hii morning water itakusaidia, na hiyo sticker huo unaivaa muda wote katika tumbo ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo ndipo nilipoanza kutumia morning water, nilikuwa sijui morning water. Kwa hiyo maombi mtumishi alikuwa anaendelea kunifanyia, na huko naenda hospitali, huko naenda, yani ikawa inaendelea hivyo. Kwa hiyo wakati nimefikia hatua kwamba hali imekuwa mbaya, ndipo madaktari walikuwa wananiangalia kwa karibu, na nilikuwa nakunywa sindano, yani nakunywa vidonge kiasi kwamba mpaka nasema yani huyu mtoto atakayezaliwa sijui itakuwaje. Lakini nilikuwa naendelea kumuomba Mungu kwamba hizo dawa ninazokunywa, Bwana Yesu naomba huyu mtoto asizurike, azaliwe akiwa salama, azaliwe akiwa na akili iliyotimilika, kwa sababu zile dawa naona zilikuwa kali na zile ninazochomwa sindano kila siku, kwa sababu nilichomwa sindano kwa miezi 6 mpaka baada ya kujifungua, wiki moja baada ya kujifungua. Lakini nilipofika hatua sasa mimba ilipofikia miezi 8, nikawa nimerudi kuwa normal, yani niko kawaida, ila nilikuwa tumbo utafikiri kama nimebeba watoto wawili, na nilibadilika rangi nikawa mweusi kweli kweli, yani mpaka mwenyewe nilikuwa najishangaa. Lakini nilikuwa mkubwa kweli, yani nilikuwa mfupi alafu tumbo ni kubwa, kila mtu akawa ananishangaa. Wakawa wanajua kwamba nitazaa mapacha, lakini kumbe ni zile fibroid ambazo zilikuwa zikinisumbua. Na baada ya kujifungua, kabla sijajifungua, wakati tunapanga sasa nitajifungua kwa namna gani, daktari akaniambia nina uwezo wa kujifungua kawaida kwa sababu sina shida, ila kutokana na zile fibroid zilivyokuwa kubwa haitawezekana, inabidi nifanyiwe kwa nini, nijifungue kwa operation. Nikakubali, nikafanyiwa operation. Kabla sijaingia kwenye chumba cha operation, mtumishi akaja akanifanyia maombi saa 11, nikapangwa na mimi nilikuwa mgonjwa wa kwanza kufanyiwa operation. Saa 3 nikaingizwa theater.
Nikauliwa nusu ya mwili. Kwa hiyo nilikuwa naongea na daktari wakati anaendelea na kazi yake, na nilipojifungua akanionyesha mtoto wangu, tukiwa tunaongea tu kawaida. Baadaye wakaenda kumwandaa. Nikawa nina maumivu makali nilivyotoka. Mtumishi akaja akanifanyia maombi.
Haleluya. Ushuhuda ni mrefu sana. Kwa hiyo tunataka uende kwenye fibroid. Kwa hiyo
Ndio nilikuwa naelekea huko. Baada ya kujifungua, kwanza wakati nataka kujifungua nikaambiwa kwa sababu ya fibroid ni kubwa, tutakapofanyia operation tuondoe na kizazi. Kwa sababu hizi fibroid ni kubwa sana zitakuja kukutesa baadaye. Nikaambia naombeni mtoe tu mtoto, hizo fibroid msiziguse. Baada ya kutolewa nikaambiwa nirudi baada ya miezi 6 waangalie zile fibroid zikoje. Niliporudi akaniambia zinapungua. Na mimi nilikuwa naendelea kumsihi Mungu na kumuomba kwamba aziondoe. Tulikuwa tunaendelea kuomba. Tarehe 5 kama nilivyosema nilienda KCMC. Hapa katikati nilikuwa na sumbuliwa sumbuliwa kidogo na mwili haukuwa sawa, nikafikiri wakadhani kwamba ni fibroid zitakuwa zimeibuka. Niliporudi kwa daktari akaniambia tulikuambia tukufanyie operation lakini ulikataa. Sasa hebu tuangalie saa hizi tuone hali ikoje ili tuweze kujua tunafanya nini. Wakati naenda kupimwa, daktari mwenyewe alishangaa. Kwanza alinipima kwa tumbo, kwa mikono, akashangaa tumbo, akaniambia hili tumbo mbona sio lile ambalo nilikuwa nalifahamu. Kwa sababu ni wakati ulikuwa na tumbo kubwa sana, umefanya nini? Nikamwambia sijafanya kitu chochote. Kwa hiyo akaangalia tumbo, akaona liko sawa, akanipima, akasema sioni kama kuna uvimbe. Akatumia mashine ya maana.
haleluya. Haleluya.
Amen.
Kwa nini hamumpigii Yesu makofi? Twende.
Alipopima kwa mikono akasema sioni kama kuna uvimbe, ngoja nikupime kwa mashine ili niweze kuangalia kilichoko huko ndani. Alipoangalia tumbo alishangaa. Akaigeuza ile mashine akaniambia, kwa sababu mimi nilikuwa nimelala kwenye kitanda, akaniambia hebu angalia kilichoko huko ndani, uvimbe umeisha. Yaani ninachokiona hapa ni kama kovu la kidonda.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaweza, hawezi? Yesu yuko hai, hayuko hai?
Yuko hai.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu anatenda makuu.
Daktari akaniuliza umetumia nini? Nikamwambia nilikuwa naomba damu ya Yesu tu ilikuwa ina, yani nilikuwa naomba damu ya Yesu isafishe huku ndani, aliumbe upya ili tumbo, fibroid zote ziondoke. Akaniambia kwa kweli, yani ninachokiona ni kama ulitumia dawa fulani hivi ambayo inafanya zile fibroid zikashrink. Lakini kama hujatumia dawa yoyote na hali inayoiona, maana hizo fibroid zimeshaisha. Yaani hatuna namna ya kufanya kitu kingine, labda hayo matatizo unayoyapata ni mengine, hayasababishwi na hili. Kwa hiyo fibroid zimeisha, zilikuwa 7 na zilikuwa zinaona. Yaani ukiangalia kwenye ile mashine unaona tu yani vile vialama ambavyo vya ilipokuwa hizo fibroid. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mungu kwa matendo makuu anayonitendea katika maisha yangu. Amenipitisha katika mambo mengi, amenivusha katika mambo mengi. Kwa hiyo bado naendelea kumsihi Mungu aendelee kunisaidia. Fibroid zile zimeshaisha, sasa yale makovu yaliyobaki yaondoke ili nibaki kuwa na utumbo kama nilivyozaliwa. Kwa hiyo ninaamini Bwana Yesu anaweza, kama aliweza katika hilo kubwa, hiki kidogo kilichobaki ni kazi ndogo sana. Kwa hiyo ninaendelea kumuomba Mungu anisaidie ili niweze kuwa mzima kabisa kama ambavyo nilivyokuwa nimezaliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nataka nikutabirie, nikwambie kama zile fibroid zilivyoyeyuka na ndivyo shida zako zitayeyuka leo.
Amina.
Haleluya. Haijalishi wanadamu umefika mwisho. Haijalishi wamefika wapi. Haijalishi wamefanya nini. Zitayeyuka ukiamini.